Miaka zaidi ya 63, 4 ya uhuru wetu, matatizo aliyoyasema Rais Nyerere, umaskini, ujinga na maradhi. Na unaona sasa umaskini ukichangia watu kuto kupata huduma bora za nini, za afya. Tunachokihitaji sasa hivi kukiona katika taifa letu ni uwezo wa kukuza uchumi kwa kasi zaidi ya asilimia 5 tunayoenda nayo kwa sasa. Wataalamu wa mahesabu wanapiga hesabu kwamba tunatakiwa tukuze uchumi wetu angalau kwa kasi ya asilimia 8 mpaka asilimia 10 ili tuweze kuwahudumia watu wetu inavyotakiwa. Sasa ni nani anakuza uchumi? Lazima serikali iweke mazingira wezeshi ili wananchi wanaoshughulika katika huduma za kukuza uchumi wapate kipato. Inabidi kupambana na umaskini wa kipato kuanzia ngazi ya kaya. Tuna zaidi ya wananchi karibu asilimia 20 wanaohudumiwa na TASAF. Hawa lazima tuwakomboe katika umaskini wa kutupa, tuwalete kwenye uwezo wa kuhimili mahitaji haya, angalau mambo matatu. Tunapimwa kwa kutumia dolari, wakisema $2.15 ndio kipimo cha umaskini wa kutupa au umaskini wa kutisha. Wananchi wetu bado karibu asilimia 20 wanaishi chini ya dola 2. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira wezeshi.